Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent TV na hizi ni updating za michezo na burudani. Langu jina Ali Swale, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Karibu sana tufahamishane kile ambacho kinaendelea. Klabu ya Young Africans jana walianza rasmi maandalizi ya msimu ujao kwa kupima afya, lakini pia baada ya hapo wakafanikiwa kuingia kwenye vyumba vya mazoezi kwa maana gym, na hapa video ambazo nazitazama ni video ambazo zikiwa zinawaonyesha wachezaji baadhi mbalimbali wakiwemo hawa ambao ni wapya wa kigeni, lakini pia na wale ambao walikuwepo kina Dickson Job na wengineo wengi sana. Namuona pia Prince Dube, namuona Baka wako vizuri kabisa, Kibabage, wakihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa sana. Kwa hiyo video ambayo unazitazama hapa sasa hivi ni mazoezi kipindi wakiwa gym, lakini pia kipindi wakiwa katika hospitali ya Aga Khan wakipima afya zao, na hayo yote tu ni maandalizi ya msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025. Hayo yote unapata pia kupitia kwenye Yanga app ambayo inapatikana katika mitandao yao ya kijamii mbalimbali. Picha pia zimeonekana zikiwaonyesha wachezaji mbalimbali. Kubwa zaidi, wakati wakijiandaa na msimu wa 2024 2025 ni kwamba tu klabu ya Yanga kitu wanachokifanya kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa sana, na hadi hivi tunavyozungumza wameweza pia wataweza kushiriki kwenye kombe la Toyota Cup, na taarifa ambayo ilitolewa kupitia kwenye Instagram account yao ni kwamba kama Young Africans Sports Club tumefurahi sana kupata mwaliko huu wa kushiriki michuano ya Toyota Cup 2024. Mechi hii inaendelea ama inaendeleza uhusiano kati ya timu zetu mbili kubwa barani Afrika ambayo ilianza mwaka jana tulipowaalika Chief kushiriki maonyesho yetu mechi ya kirafiki itwayo Wiki ya Wananchi. Tumefurahishwa na mwaliko huu na tunaahidi kutoa mechi ya ushindani ambayo itatusaidia kujiandaa kwa msimu mpya wa 2024 2025. Hayo ni maneno ambayo amezungumza rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Kwa hiyo taarifa pia zikufikie wewe mtazamaji ambaye unaitazama posti hii, na nadhani pia taarifa hizi zote unazo. Kubwa zaidi tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini kulikuwa kuna sakata la Stephane Aziz Ki. Sasa nikajaribu pia kuliangalia hili nalo kama rais wa Young, au sio? Kama rais wa Young Engineer Hersi Said Makamel amezungumzia vipi swala hilo, na kupitia kwake yeye amesema Aziz Ki yupo huru, hajasaini mkataba mpya. Na pia nikajaribu kupita kwenye mitandao ya Young Africans kuhakikisha hili liko vipi. Ni kweli bado sijaona kwamba Azizi ameweza kuongeza mkataba. Na Engineer Hersi Said anasema Yanga anasema Said amethibitisha kuwa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki bado hajasaini nyongeza ya mkataba mpya klabuni hapo na kubainisha kuwa mazungumzo bado yanaendelea, lakini hakuna kilichokamilika baina ya pande zote mbili. Akizungumza na soka la Duma, Engineer Hersi amesema klabu ya Yanga ipo kwenye wakati mgumu kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki, huku akisisitiza kuwa hajamaanisha wanakwenda kumpoteza Aziz Ki. Anasema unajua, tulimsajili kwa mkataba wa miaka miwili na huo mkataba umeisha, na hiyo ina maana wanaomtaka wanazungumza naye moja kwa moja, lakini kwa upande wetu bado tunazungumza naye na hakuna kilichokamilika. Hersi pia amekiri kuwa Azizi hana ofa nyingi kutoka ana ofa nyingi kumradhi kutoka klabu mbalimbali zikijumuisha baadhi ya klabu kutoka Afrika Kusini, lakini amewatoa hofu wananchi kuwa klabu hiyo ina uhusiano imara sana na mchezaji na wamelifanyia kazi jambo hilo ili kama viongozi kuhakikisha anabaki. Kwa taarifa zilizopo mpaka hadi hivi sasa bado Stephane Aziz Ki yupo Yanga, na tusubiri sasa tuone nini ambacho kinaendelea. Hii ni Talent TV. Langu jina Ali Mshana. Nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.